Leo hii hakuna binadamu ambaye anaweza kuteseka na aseme ya kwamba Mungu haelewi uchungu ninaopitia. Hata yule ambaye amefiwa, hata yule ambaye amekataliwa, hata yule anayeumwa ndani ya mwili wake, anapomwangalia Mungu anasema ya kwamba Mungu anaelewa kile ninachopitia, kwa sababu alichukua mwili akaishi kama binadamu. Kristo tumaini letu. Mungu amekuja kuchukua nafasi yetu. Anataka kukwambia wewe na mimi leo ya kwamba ninaelewa changamoto za kila siku. Kama Yesu angechukua ubinadamu, tungekuwa tunamuona Mungu akiwa mbali sana kama wana wa Israeli katika Agano la Kale. Tungekuwa tunamuona kama Mungu ambaye haelewi changamoto zetu, tungekuwa tunamuona kama Mungu ambaye haelewi shida zetu za kila siku. Lakini hata anayeomboleza, hata yule ambaye amechukiwa na kila mtu, anaangalia Mungu na anaweza kuunganisha shida zake zote na Mungu. Kwa sababu gani? Amechukua ubinadamu wetu, akakubali kuwa kama sisi kwa kila kitu, isipokuwa hakutenda dhambi. Na katika Injili ya leo, katika masomo haya ya leo, basi nini ambacho tunatakiwa kufanya? Tunaambiwa ya kwamba watu ambao kama sisi tumeishi katika giza, tumeuona mwanga mkubwa. Watu ambao tumeishi kumtafuta Mungu. Hapo somo la kwanza tunaambiwa watu ambao tumeishi kumtafuta Mungu, leo hii tunaona mwanga mkubwa. Jamani, tatizo letu ni kwamba tunamtafuta Mungu katika starehe na mali zote za ulimwengu huu, na ndiyo maana tunakosa kumuona Mungu katika maisha yetu. Hebu mwenyewe fikiria kuhusu moyo wako. Nadhani nimeshaona picha ya moyo. Pale kuna picha ya moyo mtakatifu wa Yesu, japokuwa hatuioni vizuri. Lakini moyo wa binadamu sio mduara. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe mwenyewe hata vile tunavyochora lile umbo la moyo wa binadamu, tukilichora mahali fulani, kuna pale juu kuna sehemu fulani ambayo badala ya kuwa duara inapinda kidogo, inashuka alafu inapanda. Tunaelewana jamani? Kristo tumaini letu. Mbona Mungu aliacha kuna sehemu fulani pale juu ambayo hajaifanya ikawa duara kamilifu? Mbona huku nyuma, huku chini imezunguka, lakini pale juu inakuwa badala ya kuzunguka na kukamilisha ile duara, mbona Mungu anaacha sehemu ndogo ambayo pale haijakamilisha ule moyo? Bahati mbaya ni kwamba kila mtu ana hamu ya kujaza ile sehemu ambayo imepungua katika picha ya moyo. Katika kila mtu moyo wake kuna mahali pale juu ambapo pamepungua. Hata ukichora ile umbo la moyo, kuna mahali pale juu ambapo pamepungua. Kila binadamu ana hamu ya kujaza ile sehemu ambayo yanaona imepungua. Wengine wanajaribu kuijaza kwa starehe za ulimwengu huu, wengine wanajaribu kuijaza kwa raha, kila kitu ambacho wanajaribu kujaza, lakini tunasahau ya kwamba aliyetuumba ile siku anakupatia moyo, ile sehemu ya juu inayobakia alibaki nayo mbinguni, Kristo. Ukijaribu kuijaza na kitu kingine chochote hautaridhika. Hadi ile siku utamwambia Mungu, nijaze pale ambapo wewe mwenyewe uliacha pakiwa wazi. Hiyo sehemu ndiyo Yesu anakuja kuchukua binadamu, anatuambia mumemtafuta Mungu mkaona kana kwamba yuko mbali. Ile sehemu ya juu ya moyo wa kila binadamu unayotafuta kuridhika, Yesu mwenyewe ndiye anayekuja kuijaza. Ndio maana Mtakatifu Agostino kama sisi amejaribu kuridhisha moyo wake, amejaribu kuijaza ile sehemu ya juu inayopungua kwa starehe za ulimwengu huu, kwa masomo, kwa kujaribu kutumia akili ya kibinadamu, lakini bado akasikia kwamba amepungukiwa. Kwa sababu gani? Moyo wa binadamu ni mkubwa sana hivi kwamba utaridhika pale binadamu atakapomruhusu Mungu aingie na akujaze pale ambapo pamekosa ukamilifu. Kristo tumaini letu. Agostino alijaribu kujaza ile sehemu na starehe zote akashindwa. Mwishowe ndiyo maana namwambia Mungu, umetuumba kwa ajili yako, mioyo yetu haitatulia hadi ile siku ambapo itatulia kwako. Ndugu zangu, leo wacha kujaribu kujaza moyo wako na ile sehemu na mambo ya ulimwengu huu. Mkaribishe huyu mtoto mchanga anayezaliwa leo aje ndani yako na aijaze sehemu ambayo umepungukiwa katika maisha.